Kazi yao, mtu akikufa, kazi yao wanakuja wanazika, wanaondoka. Mnanielewa? Sasa haya madhabahu imetesa watu na si mtu mmoja. Na haya madhabahu haitesi hata wale watu hawana pesa, inatesa watu walio na pesa na kujenga. Kama ni plani za nyumba zilichukuliwa, hawana. Kama ni nyumba walijenga ile viguro, mwisho wake itaenda kama ni kuangaliwa na mtu anizikandege hiyo nyumba hapo aya chika hii ako mabamba gifunye kugibikeko iyo wala lehe tapiga simu ana bona kazi yakaturuke turuke hii kapata mtu wa sikirepu uza hivyo basi. Haleluya. Na ukitaka kujua unakuta katika hiyo ukoo babu yako sasa alikuwa anafanya kazi Mombasa, akajenga nyumba zile za kizamani za mkoko ya kupiga na ile mawe ndogo ndogo, akazalia watoto hapo kina baba sasa. Kina baba nao wengine wakakwamia kwa hiyo hiyo nyumba. Hakuna hata mmoja ameshawahi kwenda kujenga nyumba mahali pengine, ni yako kabisa hizo mkoko na makuti. Nanyesha pande ile pande wanafunika na nylon. Wakazalia watoto hapo, wakaolea watoto hapo. Kizazi cha tatu ni wewe sasa, babu, baba, alafu wewe. Sasa ukifuata wale watu, si hapa Taita hawaziki watu huko nyumbani, huko Mombasa. Ni tai vikacha becha befa feka feka hema zinawekwa. Tulikuwa tumempenda sana, lakini sana tulikuwa na wale watu wa pale wanajua hao watu tuliwapuliza waende. Kazi yao ni kuleta tena, wakimaliza siku nyingi ambazo hawa kifo moja moja lilo vifo fulani mrunande ofuye ndede mbonie kwa hivyo mwabia kundika ng'ombe hata bomndo kwa kimsedi goria hai, maana wanajua hawezi kuambia si mna pesa, mnaanza M-Pesa ta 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 rakata bon hai rakata hachimbeni. Watu sasa mnatoka, watu wametufanyia sijui nini sijui nini, tutaona tu. Wakiondoka wanachukua ile mchanga moka ya nyao baada mkaribisha na ng'ombe. Sasa mpaka kizazi cha babu yako, baba yako, wewe sasa. Sasa unajua sasa wewe utakwama tena Momba. Sasa unajua vijana kina wengine watoto ndio wanajua kwa babu yako. Hai. Hapa ndio kwa babu yetu hapa. Ta nyumba hii hapa. Sasa wanaanza kuuliza nyumba iko wapi? Kwa sababu madhabahu inafungaga watu akili. Na ikikufunga akili inafunga kila kitu chako. Na wanakuweka yale mambo waliozungumza na wakakulisha maagano wewe bila kujua. Hizi ng'ombe zenu za get together mtanipiga vita sana, lakini hizo nitawaeleza vile hawa watu wanatesaga nazo watu. Wakisema hutajenga, hutajenga. Wakisema utajenga na hutailala, ndio hivyo. Hii kukushaifungua unabaki wiki moja. Wapo nikindwa mkuko wako basi umeenda. Sasa madhabahu zao inategemea wamekuchorea nini. Hebu ngoja tuone. Uone vile mambo yanaenda. Wacha nisome hapo. Madhabahu ambayo iliwamaliza hao. Biblia inasema hivi.
Ikawa zamani za waamuzi walipoamua kulikuwa na njaa katika nchi, akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Haleluya! Sasa nataka uelewe, kama kuna madhabahu ambayo itakuinua pale, njaa itatolewa, na njaa ikitoka lazima mhame, ama mtakubali mkufe na njaa? Lazima mtasikia pengine Taveta ndio kuna chakula, lakini lengo ni kwamba mkienda huko msirudi. Mkienda huko msifanye nini? Msirudi. Kabla hatujaendelea sana hapo, wacha tusome kitabu cha Yeremia. Tumeisoma sana, lakini nataka kuna kitu hapa nataka tuone. Yeremia 20 na ngapi? Na 2. Nasoma: kama niishivyo mimi, asema Bwana, hata Konia mwana wa Joakim mfalme wa Yuda angekuwa pete yenye muhuri katika mkono wangu wa kuume, ningekung'oa wewe hapo, nami nitakutia katika mikono ya watu wale wanaokutafuta roho yako, na katika mkono ya unaowaogopa, naam, katika mikono ya Nebukadnezar mfalme wa Babeli, na katika mkono ya Wakalidayo. Nami nitakutupa nje wewe na mama yako aliyekuzaa, mwende nchi nyingine ambayo hamkuzaliwa huko, nanyi mtakufa huko. Haleluya! Suseme ishinde. Unanipata sasa? Njaa itatoka hapa anya davida. Kwani hata mkituma mtu kwenda kuleta chakula ataleta hapa karibu, lakini roho itawaambia mwende nyote mkapata kamselesele, mwende mshiage anya mkuliage tu hapo. Lakini Biblia inasema nini? Wale uliokuwa unawaogopa maadui, kama hapa ulikuwa unaogopa wachawi, hapo hapo ndio watakurogea. Tumeona watu wengine wametoka hapo wakaenda wakaingia huko ndani ndani. Sasa sitaki kuwataja huko. Ukienda huko ndani ndani utawakuta hata hakuna njia. Ukimuuliza mzee yule hao bwana. Hai? Mzee bwana ni mganga. Takwa chebada. Hai, sikana na malago. Kaasha bwana. Kwani wewe ndio kumda vidongi? Ndio mimi ni mtaita. Lakini nikiangalia shida aliyo nayo, hata afadhali angekaa hapa hapa mganga. Unanipata? Kama ni pesa alipata, lakini ndio siria kwa pressure. Pressure inapanda, sukari nashuka. Ikijaribu hiyo sukari kupandishwa, haipandi, mpaka sijui peo, sijui dawa gani, sijui sindano gani, mpaka ile pesa aliretire milioni na mamilioni zimei. Mwisho kwa roho changoraita mimi nakabona sasa simanya mwanitesia mawazo, lakini ndoe ni ndoe. Unapata? Lakini ukifuata utakuta watoto wake wote walikufa, walipelekwa mganga. Biblia inasema ni mtakufia wapi? Sasa tunarudi pale kwa huyu mama, madhabahu zile ambazo vile zinatesa watu. Tunarudi pale kwa Ruth. Pale tumesoma kwamba walitupwa huko na wakakufia huko, lakini kuna njia ya kutoka. Biblia inasema nini? Na jina la mtu yule aliitwa Elimeleki, jina la mkewe Naomi, na majina ya wanao wawili Maloni na Kilioni, Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Akafa Ameleki. Bwana asifiwe sana. Yule mzee akakufa. Ukisoma hapo mbele inasema kwamba na vijana wake wote wakakufa. Haleluya. Na vijana wake wakakufa, wakabaki mansoro wangapi?
Watatu. Na unajua hawa wasichana hawakupata mtoto. Vijana hao walipooa wewe kwa shwashwa ukafu bila hawajatoa watoto. Wakabaki wa mansoro ngapi? Watatu. Na ukiingia sana katika kiroho utakuta hawa watu walitolewa na njaa. Vinasema kwamba mtaenda huko na mtakufia wapi? Huko. Na mtaenda kwa nchi ile ambayo hamkuzaliwa huko. Unajua ndio shida ambayo watu sasa hivi wanasema, hai, kila mahali umefika umebarikiwa. Biblia inasema ukienda mahali unabarikiwa. Lakini Biblia inasema nini? Utabarikiwa si ati umepelekwa na njaa. Haleluya. Umepelekwa na kazi, si kupelekwa na njaa. Lakini hao watu walitolewa na njaa. Wakaambiwa kwamba njaa ni kali, lazima mtoke katika nchi. Wao wenyewe sasa. Na sasa hawa watu unajua kujenga hawakujenga. Hata pahali walienda walikaa kigeni kigeni. Haleluya. Kama umepelekwa na ukweli, kwa nini mahali kama umeenda Mombasa ununue nyumba? Ama kama umenunua nyumba, ananunua nyumba ya kimaskini, zile za makuti. Rishaki ndio tudunga huko. Tunajua ina nini na polombo hila. Hawezi yale madhabahu za kwao haziwezi kukubali ajenge nyumba ya matofali. Ni mwiko. Mpaka aje aone wazee. Unanielewa? Na ndio hizo hizo roho mara nyingi huwa nafundisha hapa muelewe. Ndio unakuta hata saa hii kwenda kuona mtu kwenda kununua hata mbuzi hanunui, anataka mbuzi chungu, si mbuzi kifu, mbuzi kifu. Hata kama ni kuku hanunui cash, kwani kuku ni pesa ngapi? Tulikuwa naulizana hapa. Kifaranga si 100 ya siku moja. Sasa hiyo watu hawataki kwa sababu kuna madhabahu inazungumza katika ile ukoo kwamba jingi msegokela mbora kindu gali kindu. Na hiyo ndio ilikuwa naona madhabahu ya Kitaita. Ng'ombe ya dume ilikuwa natoka 100. Ile yenyewe igana. Ya kike 240. Mbuzi shilingi 20, lakini hei. Unanipata? Sasa yale madhabahu vile ilijengwa na vile iliwekewa, saa hii kuna watu bado hawajatoka kwa hizo madhabahu. Hata na ndiposa unakuta watu wengi wananunua ng'ombe za mkopo kwa sababu yale madhabahu ile ile inada. Hata kama ana pesa, anapata pesa cash, hawezi kununua mpaka achukue mkopo. Merry go round.